Nilikuwa nimekutana na Teacher Samuel bana.
Ehe.
Teacher Samuel kashughulikiwa kipigo, yani kapigwa kipigo sio cha nchi. Umeona?
Hivi unajua Teacher Samuel alinitongozaga kipindi cha nyuma?
Sema kweli.
Na hao walompiga ni rafiki zangu pale pale mtaani.
Kwa hiyo uliwaambia wale marafiki zako?
Ndio, niliwatuma wakamshughulikia kisasa maana amezidi. Anajua kabisa ni rafiki yake afu tena ananifuata mimi. Mimi sikupenda kwa zile dharau. Na hata wale rafiki zangu hawakupenda, waliona kama dada yao anashushiwa heshima. Yeah.
Sasa nikueleze kitu. Sasa akija kujua kama wewe ndio ulikuwa umemtuma wale vijana kwenda kumpiga itakuwaje? Kwa upande wako wewe.
Kwani akijua nini?
Anajua kabisa unaona unajitafutia matatizo ambayo sio nani.
Ah, ana uwezo wote. Hata nifanya nini? Yule muuni tu ana nguvu zozote za kusema kwamba hata anatumia ubabe.
Sawa, wewe unajua kabisa yule ni muuni. Alafu unaenda kumtumia tena na vijana. Kweli?
Acha ni kaka zangu wale bado wapo. Godi na Joni, mimi nawaamini, nawakubali. Akiniletea tu tena ujinga ujinga na call mara moja.
Ehe.
Wanamnyoosha mara ya pili tena.
Ah, ila kitu ulichokifanya. Ila sio mbaya maana hata
Ah, lakini amejifunza.
Yeah,
Unajua asingefanywa vile ningemwachia angeendekeze.
Angeendekeza nini?
Eh, yule hata mdogo wangu angemfuata ashindwe.
Ila naye kazidi sana isi. Yaani kila dada anayetaka kumwona anataka kupita naye yani.
Ah, mimi nishachoka. Eh.
Kama siamini macho yangu. Eti kwa hiyo mmeamua yani kurelax sana hapa. Eti nakula malavilavi hapa. Eti umetulia zenu yani. Alafu mambo ona nizunguka sana yani. Muda wote mwanangu tunapiga story mtaani. Alafu uniambie ni umekausha. Eti na wewe ana. Asa mbona hukuniambia wazi yani? Eh? Eti kwamba yani uko na jamaa hapo.
Wewe ukiangalia wewe ni wa kutoka na mimi.
Kwani wewe una nini? Na mimi na nini?
He. Kwa hiyo mimi niwe na wewe, mtu ambaye unahangaika na wanawake mtaa mzima, mpaka shuleni na wanafunzi nimepata taarifa zako, then uje kuwa na mimi. Unahangaika na kila mtu mtaani, afu eti uje kuwa na mimi.
Acha usho.
Mpaka sasa hivi umefukuzwa na kazi huna, afu mimi nihangaike kuwa na wewe.
Sasa habari ya kazi yangu inakuhusu nini wewe?
Tabia zako mbovu, mpaka umefukuzwa kazi, yani aibu, unanitia aibu. Kwanza siwezi kuwa na mtu aina yako.
Muone oya Ali.
Ndio.
Mimi naondoka.
Basi poa, na nitawasiliana mimi nawe sawa?
Sawa.
Haya.
Oh, lakini huyu mwanangu huyu. Kwani vipi?
Babu umezidi. Yaani wewe umezidi. Hem, kaa chini nikwambie kitu kimoja, kaa chini hapo.
Yaani mwanangu, yani kila sehemu, yani Teacher Sam, Teacher Sam. Yani mimi nasema kwa ubaya yani. Sio shuleni, sio mtaani mwanangu. Yani mpaka anachanganyikiwa, mpaka yani muda mwingine nikipita mtaani naona kwani vipi?
Sikiza nikwambie kitu.
Emu, yani wapi mwanangu?
Sikiza nikwambie kitu. Sawa. Wewe ni rafiki yangu, umeshanielewa? Mara tena huko shuleni sasa hivi umesikia umetoka na demu huyu, umetoka na msichana huyu, msichana huyu. Haya. Leo sasa hivi umekuja kuhamia kwa Ana. Uko na maana gani?
Lakini Ali, Ngoja, wewe hujaniambia mwanangu kama yule unaishi naye yani.
Sikiza nikwambie.
Wewe hujaniambia kabisa.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa sababu gani sikuweza kukwambia mimi natoka mahusiano mimi na Ana? Kwa sababu ulikurupuka.
Mimi hapa?
Ndio. Alafu sasa ukafika ukanifuata, ukaniambia kwamba ho
Mimi nampata yani. Ndio, na nilikuwa naamini kabisa nampata.
Kwamba
Ana. Ndio hivyo kanikataa juu juu yani. Alafu kama yani ni vile tu mwanangu wewe umewahi yani.
Sikiza sio kama kitu kimoja, sio kama nimewahi. Mzee wangu, yani punguza kukurupuka. Ho, mara atamfundisha biology, mara atamfundisha chemistry, uko na maana gani wewe? Kwa hiyo ndio unategemea kwa maana ndio utampata kwa hizo swaga zako hizo kwa nazo, sio za masomo ya fulani na fulani na fulani. Kwani mimi nishindwa kumfundisha au? Mimi mwenzako na elimu ya chuo nimetoka kumaliza muda sio mrefu.
Kwa hiyo mwanangu wewe unanishaurije?
Eh? Sikiza nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe kakangu nikwambie. Unabidi tuone, yani nenda tu kanisani ukatubu dhambi zako maana ushazidi. Umezidi. Kama ujinga kuzidi kutembea na kila msichana umezidi. Yaani wewe punguza. Alafu hizo sio swaga zako. Mbona Istanbul hivyo umekaa umetulia? Alafu unataka kujifanya yaani ujaribie CV ambayo mtaani watu wanataka kukaa kukuzungumzia wewe. Wewe umekuwa nani babu?
Bana, yani kila sehemu nakupita. Sio mjini, shuleni, sijui mtaani, sijui wapi. Yaani wewe Unapenda mapenzi mwanangu.
Umeharibu. Ndio.
Badala ya kufundisha watoto unapenda badala ya kufundisha wanafunzi unapenda mapenzi. Nini kila kona yani? Alafu mwanangu
Ndio umeharibu.
Natamani hata nishuke chini huko.
Ushuke chini wapi? Ushuke chini wapi?
Basi.
Katubu mzee babu wewe. Vipi wewe?
Ila mwanangu hoja niambia kabla mwanangu kama wewe demu wako.
Wewe sasa unataka nikwambie kuhusu. Ndio hivyo sasa ulivyotukuta kuna situation mimi nimekaa na Ana, niko naongea naye ndio, natoka na Ana na ni mchumba wangu wa muda mrefu na tunapendana kwa dhati.
Afu asubuhi ya leo bwana. Yaani pita hivi. Oya Teacher Samu mpenda mapenzi. Haya sijui juzi kati hapo akina nani, akina Manka huyu. Akina nani tena? Nani huyu? Nani? Vani huyu.
Pale ndo kwanza kanikataa juu juu.
Kakukata juu juu.
Alafu Manka pale ananiambia bana, mimi namwambia bana, ongea naye basi huyo. Manka ananiambia mimi mwenyewe, yani Manka kaniambia kabisa rafiki yangu akambia wewe mwenyewe badilika wewe.
Sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Yaani mimi sielewi yani.
Sasa sikiliza nikwambie.
Nabadilikaje mimi?
Sasa hivi kibarua una wewe. Sawa?
Unaonyesha acha basi sasa kibarua sasa.
Sasa sikiliza nikwambie. Fanya hivi kitu kimoja. Sawa? Wewe nenda kanisani. Alafu kishafika kanisani, kaongea na mwinjilisti aweze kwa yani at least sasa aweze kukuombea maombi kadhaa. At least na wote uweze kubadilika Wewe una muda wa kukaa kati mimi nakushauri vitu vizuri mzee babu.
Bana hata sina muda ya kukaa hapa sasa. Vizuri wapi bana?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakushauri uende kanisani ukatubu dhambi zako. Hutaki kusikia. Sasa hivi kibarua huna. Eh? Kwani shida ni nini? Sina kushauri tu.
Oh, simu yako sinaita hiyo.
Eh?
Pokea bana, mimi niache bana.
Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Sasa sikiza nikwambie.
Ah, bana
Ah, sasa ona.